Okay, karibu sana. Shirika la Fedha Duniani limetoa orodha ya nchi 5 bora zaidi zenye utajiri barani Afrika na likatoa pia nchi 5 zinazoongoza kwa umaskini barani Afrika. Nitazitaja hizo nchi 5 tajiri zaidi, lakini pia nitataja nchi 5 zinazoongoza kwa umasikini barani Afrika. Afrika Mashariki, je, tunatoa nchi zinazoingia kwenye nchi zenye utajiri zaidi ama zinazoingia kwenye orodha ya nchi 5 zenye umaskini mkubwa sana? Tanzania mpo, Kenya mpo, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC, je, mpo kwenye hizi orodha ambazo naenda kuzitaja? Ni swali kwako, kwa wewe ambaye unanifuatilia, unaisikiliza hii kutokea hapa Jembe FM, lakini amani kwako pia hata wewe familia unaisikiliza kupitia Kadushi Media. Usiache kusubscribe, like na kushare na kucomment mawazo yako ambayo unayaona yanafaa kwa ajili ya kuzinua nchi zetu kutoka kwenye wimbi la umaskini na kuingia kwenye wimbi la utajiri zaidi. Karibu sana, naitwa Pastor Kadushi PK. Tuanze na nchi inayoshika nafasi ya 5 kwa utajiri zaidi barani Afrika. Nchi ya 5 ni nchi ya Botswana. Sababu ya kushika utajiri wake inaelezwa. Cha kwanza, Botswana yenye pato la taifa PPP kwa kila mtu ana wastani wa kuingiza dola 20,311. Tutazipiga hesabu hapa hapa, alafu tutapigia mahesabu kwa ndugu zangu wa Tanzania na kwa wewe Mkenya, wewe Muganda pia unaweza ukapiga mahesabu kulingana na taifa ambalo unatokea, unaweza ukapiga hesabu. Haya, Botswana pato la kila mtu linakadiriwa kuwa wastani wa USA dola za Kimarekani 20,311. Kwa pesa Tanzania hapa ukikalkulate msimamo wa dola ulivyo sasa hivi almost kwenye shilingi 2700. Tupige hapa 2700 tunapata hapa kama T shilingi milioni 54 na pointi kwa kila pato la Mtanzania. Kwa hiyo Botswana akiingiza hizo pesa akija Tanzania na akizichenchi anakuwa na pesa nyingi kiasi hicho. Je, Mtanzania unaweza kuwa unajiuliza hapo ulipo unasikiliza na unanifuatilia katika mapato yako hayo ambayo unaingiza, kwa hiyo mwananzengo wa kawaida kabisa unachezea hapa ama la? Na inaelezwa sababu ya nchi hii kushika nafasi 5, nchi hii inasimamia ipasavyo rasilimali zake za almasi na kuwekeza katika sekta kama vile utalii na kilimo, kuchangia katika uimara wake wa kiuchumi. Hizo ndo sababu ambazo zimelipekea taifa hili kushika nafasi ya 5. Taifa namba 4 kwa utajiri zaidi barani Afrika ni nchi ya Misri. Nchi ya Misri inadaiwa pia lenye pato la taifa PP kwa kila mtu mmoja mmoja yule anaingiza wastani wa USA dola za Kimarekani milioni USA dola 21,000. 21,000. Ukipigia hapa 21,608. Ukipigia mahesabu hapa 21,000 alafu weka na hiyo 608, kwa taifa la Misri wenzetu hawa, kila Misri anakadiriwa kuingiza kuanzia shilingi milioni 54 na pointi pesa za Kitanzania hizo. Nafasi ya 3 inakamatwa na nchi ya Gabon. Taifa hili linakadiriwa kila mwananzengo raia wa nchi hiyo anakadiriwa kuingiza shilingi USA dola milioni zimenikaa kweli kweli. Ni kwamba zinakadiriwa kwamba kila mwananchi ana wastani wa kuingiza shilingi USA dola za Kimarekani 24,682. Ukizikalkulate kwa pesa za Kitanzania hapa kwa msimamo wa dola zilivyokaa, kila Mgaboni ana wastani wa kuingiza pesa kuanzia shilingi milioni 66 na pointi na kuendelea hapo. Na sababu kubwa ya wananchi wa Gaboni inaelezwa kufikia utajiri huo ni kwamba serikali imechukua hatua za kuleta mseto wa uchumi kwa kuwekeza kwenye miradi ya kilimo, miundombinu ili kupunguza utengenezaji wa hydrocarbon. Hydrocarbon wanaita hivyo. Serikali imehakikisha kwamba mambo yanakaa sawa kwenye hili eneo. Lakini pia Gaboni ni mzalishaji mkuu. Wanasema Gaboni ni mzalishaji mkuu wa mafuta na muuzaji wa bidhaa hiyo muhimu, huko mafuta yakichangia sehemu kubwa ya mapato yake. Lakini pia ina amana kubwa ya manganese, mbao, rasilimali, lakini pia na mambo mengine muhimu. Idadi ndogo pia ya watu nchini Gaboni na mapato makubwa ya mafuta yanachangia pato la taifa kwa kila mtu ikilinganishwa na nchi nyingine za Kiafrika. Unaona Gabon ilivyokaa, lakini inaelezwa pia sehemu kubwa ya wakazi wanaishi chini ya dola 2.15 kwa siku. Ni kiwango cha ukosefu wa ajira ni kikubwa hasa miongoni mwa vijana. Unaona mambo hayo. Taifa linaloshika nafasi ya pili ni Mauritius. Mauritius inaelezwa pato la kila mtu wastani kwa mwaka ni USA dola za Kimarekani 33,954. Unaweza kuona 33,954 ukikalkulate na pesa yetu kwa USA dola za Kimarekani hapa na pesa yetu ya Kitanzania, Solomon Mauritius mmoja pato lake linachezea kwenye pesa za Kitanzania ni 90,000, ni milioni 91. Unaweza kuona. Na sababu kubwa inaeleza uchumi wa nchi hiyo unasaidiwa na huduma za kifedha, utalii na utengenezaji. Sera za serikali pia huvutia wawekezaji wa kimataifa na kuongeza fursa za biashara. Mauritius inamiliki jumla ya utajiri unaoweza kuwekezwa takriban dola bilioni 48. Utajiri wa wastani wa kila mtu nchini Mauritius unakaribia hiyo USA dola za Kimarekani 37,500. Unaona mataifa hayo. Namba moja kwa mataifa matajiri zaidi Afrika ni Ushelisheli. Taifa la Ushelisheli linakadiriwa kwamba pato la PP kwa kila mtu mmoja mmoja inakadiriwa ni shilingi USA dola za Kimarekani 43,070. Ukikalkulate hapa dola za Kimarekani unapata takribani shilingi milioni 116 na point. Kwa hiyo Mshelisheli mmoja anakadiriwa, raia mmoja anakadiriwa kutengeneza pesa hizi kwa mwaka. Akija Bongo hapa mtu mmoja anakadiriwa kuwa na pesa hizo, unaweza kuziona hapa. Na sababu kubwa inaelezwa, serikali hiyo imeweka sera zinazozingatia utalii endelevu na mseto wa kiuchumi kuhakikisha ukuaji na utulivu wa muda mrefu. Ushelisheli inajivunia pato la taifa la juu kiasi kwa kila mtu na kuifanya kuwa mojawapo ya nchi tajiri zaidi barani Afrika. Sekta ya utalii na uvuvi ni vichocheo vikuu vya uchumi wa Ushelisheli, kuvutia uwekezaji mkubwa wa kigeni, kuchangia ukuaji wa uchumi. Mbali tuna utalii na uvuvi, unaambiwa Ushelisheli ina uchumi mseto unaojumuisha huduma za kifedha na tasnia zingine. Hizo ndo nchi tajiri zaidi barani Afrika. Tuangazie nchi tano maskini zaidi barani Afrika. Nchi ya kwanza ni taifa la Msumbiji, linashika nafasi ya tano. Msumbiji inaendelea kukumbwa na matatizo ya kiuchumi kutokana na changamoto za madeni na maendeleo duni ya miundombinu. Nchi hiyo inamiliki akiba kubwa ya gesi asilia, lakini inakabiliwa na ugumu katika kubadilisha hilo kuwa fedha kubwa zaidi. Yaani wana kila kitu lakini wameshindwa kuconvert kutoka kwenye utajiri walionao huo wa zawadi aliopewa na Mungu kuwa na alimasi ili ziwe pesa imekuwa ni kipengele. Taifa namba 4 ni Malawi. Uchumi wa Malawi unategemea sana kilimo. Hali ya hewa, uzalishaji mdogo na ukuaji mdogo wa viwanda huathiri ukuaji wa uchumi. Nchi inakabiliwa pia na changamoto katika kupanua sekta yake ya viwanda pamoja na kuboresha hali ya maisha. Na nchi ya tatu ni Jamhuri ya Afrika ya Kati. Jamhuri ya Afrika ya Kati inakabiliwa na matatizo ya kiuchumi kutokana na mizozo ya muda mrefu na changamoto za utawala. Nchi ina maliasili nyingi lakini haina miundombinu ya kujiendeleza. Masuala ya usalama yanapunguza pia fursa za uwekezaji. Nchi namba 2 kwa umasikini zaidi barani Afrika ni taifa la Burundi. Burundi inaendelea kupambana na pato la taifa la chini kwa kila mtu, ukuaji mdogo wa viwanda na kutegemea kilimo cha kujikimu huchangia matatizo ya kiuchumi. Kutokuwa na uhakika wa kisiasa na uwekezaji dhaifu wa kigeni huathiri ukuaji. Kilimo ndio sekta inayoongoza ikichangia sehemu kubwa ya pato la taifa na kwa ajili ya asilimia kubwa ya watu, wengi wao wakiwa katika kilimo cha kujikimu. Yeah, hiyo ni nchi ya Burundi. Namba 1, ladies and gentlemen, unasikiliza hii orodha, ni taifa la Sudani Kusini.
Ndugu zetu kutokea taifa hili la Sudani Kusini, sababu kubwa inaelezwa Sudani Kusini inasalia kuwa nchi yenye pato la chini zaidi duniani kwa kila mwananchi. Hapa nazungumzia duniani, lakini pia Afrika. Ukishakuwa mwisho Afrika, hata duniani huko unakuwa kwenye namba mbaya zaidi. Inaelezwa migogoro ya ndani inayoendelea kinyume inaelezwa migogoro inayoendelea, kuyumba kwa uchumi na kutegemea mauzo ya mafuta nje ya nchi kumezuia maendeleo ya kiuchumi katika taifa hilo. Upungufu wa miundombinu na changamoto za kibinadamu huathiri maendeleo. Mafuta huchangia pia sehemu kubwa ya pato la taifa la Sudani Kusini, mauzo ya nje na mapato ya serikali. Licha ya utajiri wake wa mafuta, sehemu kubwa ya wakazi wanaishi chini ya mstari wa umaskini na kuangazia laana ya rasilimali, ambapo utajiri utafasiliwa ipasavyo katika maeneo hayo. Kukosekana kwa utulivu na migogoro kumekwamisha maendeleo ya kiuchumi, hasa katika sekta ya mafuta, kwani miundombinu imeharibika na uzalishaji kushuka. Uchumi unategemea sana mafuta na hauna mseto katika sekta zingine kama kilimo na utengenezaji. Asilimia kubwa ya watu wa taifa hilo wanaishi katika umaskini uliokithiri na ukosefu wa usawa wa kipato. Sudani Kusini inakabiliwa na uhaba wa miundombinu ikiwa ni pamoja na barabara na mitandao ya usafiri ambayo inazuia shughuli za kiuchumi. Ukosefu wa utawala bora ikiwa ni pamoja na rushwa na ufisadi unazidi kuzorotesha maendeleo ya uchumi na usimamizi wa rasilimali katika taifa hilo la Sudani Kusini. Hizi ndizo nchi tano zaidi barani Afrika ambazo zina umasikini kweli kweli. Tanzania, Kenya, Uganda sijaziona hapa, pamoja na Rwanda, DRC sijaziona hapa. Sasa mnafikiri tufanye nini mataifa haya ambayo tunasikilizana hapa? Tufanye nini mataifa haya yaweze kufanya vizuri zaidi, yafike kwenye zile hatua kubwa zaidi? Na mataifa haya matano ambayo yanaongoza kwa umaskini mkubwa zaidi barani Afrika yafanye nini ikiwa utajiri wanao, kila kitu wanacho, lakini changamoto ndio hizo ambazo zinatajwa? Ushauri wako unaweza kuhusika pia hata kwenye comment hapa, tutaziona. Shukrani sana kwa ambaye umeifuatilia hii tangia ilipoanza mpaka hapa. Imekupendeza, share na jamaa zako pia waje wafuatilie hiki kizuri zaidi. Majina yangu naitwa Pascal Kadushi PK. Wakati mwingine.